Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 32, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka watatu wa Mtume Yohane kwa watu wote, aya ya 5 hadi ya 8, na somo la Injili linatoka Luka sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 8. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, Injili tuliyoisikia hivi punde, Bwana anawaambia wanafunzi wake wanapaswa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Hivyo akawapa mfano wa mama mjane aliyemwendea kadhi mara kwa mara ili ampatie haki yake dhidi ya adui yake. Kupitia mfano huo wa Injili, nawaalika tujifunze mambo kadhaa yatakayotuongoza katika maisha yetu kama wana wa Mungu. Jambo la kwanza, kumtumikia Mungu peke yake. Ndugu zangu, hatuna budi kumtumikia Mungu, kwani yeye ndiye muumba wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na ndiye muweza wa vyote hadi vile vilivyo nje ya uwezo wetu. Tumesikia katika Injili, kadhi alikuwa hamchi Mungu wala hajali watu, lakini aliweza kuona na kuhisi kuwa amepungukiwa na kitu na kukosa utulivu. Hivyo akafikiria juu ya yule mjane aliyemwendea mara kwa mara. Hivyo akaona akimtendea haki au akimpa haki yake, usumbufu utaisha na atakaa kwa uhuru na amani. Wapendwa, hata sisi katika maisha yetu, pamoja na kusongwa na mambo ya dunia ambayo ni mabaya mbele za Mungu na hata kwa jirani zetu, tunaalikwa kubadilika na kutenda yaliyo sahihi mbele za Mungu na kwa jirani zetu. Swali la kujiuliza, tunamtumikiaje Mungu? Naweza sema njia mbili, ingawa zipo namna na njia mbalimbali za kumtumikia Mungu. Namna ya kwanza, kumcha Mungu kwa sala. Sala ni njia ya kuongea na Mungu, hivyo tuongee na Mungu kwa ajili yetu na wote wanaotuzunguka na tunaokutana nao, wema na wabaya, kwani wote ni wa Mungu. Namna ya pili, kujali wengine. Wapo watu mbalimbali wanaohitaji msaada wetu, hivyo tujitoe kwa moyo mkunjufu kuwajali kwa kuwapa msaada mbalimbali ya kiroho na kimwili, yatima, wajane, walemavu, wagonjwa wote wa kiroho na kimwili, na wale wote wanaohitaji msaada wetu. Jambo la pili, imani kwa Mungu na kuachana na imani potofu kama nguvu za giza. Yesu anauliza, mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani duniani? Wapendwa, tuwe na imani na Mungu pekee, tusiyumbishwe na mambo ya ulimwengu huu, kwa kuwa duniani kuna manabii wa uongo wa aina nyingi.
Hivyo wanatumia ndimi zao na maneno yao yanayosikika kwa uzuri, lakini kiuhalisia ni ya kuua na kuangamiza mwanadamu. Kutokana na changamoto mbalimbali za maisha, tunaweza kuwa na imani na vitu vitakavyotupelekea kupata mwisho mbaya. Dunia ya sasa, watu wengi wameweka imani kwa mali na fedha na kuviabudu kama miungu yao, na wapo waliofika mbali zaidi ya kuabudu wanadamu ili tu wapate mali na fedha. Wapendwa, amri ya kwanza ya Mungu inasema, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Hivyo hatuna budi kuwa na imani na Mungu na kumwabudu yeye peke yake na sio mali na fedha. Jambo la tatu, kumwomba Mungu bila kuchoka na bila kukata tamaa. Wapendwa, Yesu anawaambia wafuasi wake, muombe Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Na katika mfano, mjane alimwendea kadhi mara kwa mara ili apate haki yake, na pasipo kuchoka anapata haki yake na jambo lake linaisha. Wapendwa, hata sisi leo tunatakiwa tusikate tamaa katika sala na maombi yetu kwa Mungu, kwani Mungu anasikia sala na maombi yetu na anatujalia yote tumuombayo kwa wakati. Subira inahitajika, kwani maombi yetu na sala zetu zinasikiwa na Mungu, ni swala la muda tu. Tunaposali na kumwomba Mungu juu ya mahitaji yetu, tuwakumbuke na wengine, kwani tukiwakumbuka wengine kwa sala zetu tutapata baraka na mahitaji yetu kwa haraka. Tukumbuke kuwa Mungu anatumia njia mbalimbali za kujibu sala na maombi yetu, kwani hata watu na jirani zetu hutumiwa kufikisha majibu ya Mungu kwetu sisi. Ndugu wapendwa katika Kristo, tumuombe Mungu Baba kupitia mwanaye Yesu Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tumtumikie Mungu peke yake, tuwe na imani kwa kazi zake zote na tumuombe siku zote kwa imani pasipo kukata tamaa. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Prosper Mlowosa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!